Ndugu yangu katika imani, al-ukhti al-kabira, dada mkubwa, hiya qalbu al-bait, ndiyo moyo wa nyumba. Wa katima al-asrar, na ndiye ambaye anaficha siri. Hiya al-amal, ndiyo matumaini. Idha ghaba al-amal, pindi matumaini yanapokosekana. Hiya ibara an hikaya la tas'a liwasfiha, yani hata ukimhadithia dada huwezi ukafika nafasi ambayo ya kutosha kumhadithia dada yako, huwezi. Hiya almustashara, dada ndiye mtu ambaye unaweza akawa ni mshauri kwako wewe aliyekuwa mzuri. Almustasharati alula, mshauri wa kwanza fi kulli dhuruf, katika kila tabu unazokutana nazo. Hiya sanad kabir, ndiyo nguzo iliyokuwa kubwa. Wa kalbul akbar, na moyo mkubwa. Hiya ummu thania, ndiye mama wa pili katika maisha yako wewe. Hivi mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tunatambua hisia hizi za dada zetu juu yetu, au tunavyomwona mke wake zetu tunaona kwamba hawa ndo tumemaliza, dada zetu hawana thamani katika maisha yetu, ni mtu wa kando. Umeishi na dada yako miaka 30 anakuhudumia kwa chakula. Leo unaoa mwanamke miezi 6, unaambia mimi chakula kingine ni kila hata hakina ladha, ni wewe tu, kwa sababu dada yako umemkana, unamwona hana thamani tena. Tunawapenda marafiki zetu, tunajitolea kwa marafiki zetu, tunachukua time kwa marafiki zetu. Ndugu, sisi kwa sisi hatujaliani. Al-akh wal-ukht, kaka na dada, hum la yuawidhun, hawana mbadala. Allah amewachagua hawa, hakuna mbadala baina yao. Mahma ahbabtu minan nas, vile utakavyowapenda watu. Wa mahma tasarraba hadha alhubbu, hata ilo penzi la kuwapenda watu wengine litapenyeza fi turbati nufus, katika nafsi za watu zikaingia huko. Lakini ndugu yangu katika imani, yabqa al-akh wal-ukht humul aqrab fal-aqrab, hawa Allah amewaunga watabaki kuwa karibu. Ndugu zangu, tuwaweke watoto wetu chini. Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu anna alhayat, maisha tunaoishi katika mgongo wa ardhi haya tunaoishi, laisa laha maana bila aila, hayana thamani yoyote, thamani yoyote bila kuwa na msingi mzuri wa familia iliyosimama katika malezi mazuri. Wa anna albaraka, na baraka katika familia, fi silati rahim, inakuja kwa kuunga udugu. Tuwafundishe watoto wetu haya ili wao wakuwe katika malezi haya ambayo leo yanapotea kwenye familia nyingi sana.